Matthew 17. 17 fika tu hapo 21. Hatuna biashara mingi, ni kukanyaga maombi mbele kuzuri. Usipoomba, jitetee mapema. Vile tunaanza tu. Tuanze kuomba. Matthew 17 verse number 21.
Mathayo 17 mstari wa 21.
The Bible says, "Howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting."
Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Now this was a message from Jesus to his disciples.
Huu ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Yesu kwa wanafunzi wake.
After they followed him and saw him cast out demons.
Baada ya kumfuata na kumuona akiwa anatoa mapepo.
But one day a man comes to them who had a son that was full of demons.
Siku moja kuna mwanamume alikuja kwa Yesu na kijana yake ambaye alikuwa na mapepo.
He comes to the disciples of Jesus.
Alikuja kwa wanafunzi wa Yesu
And he says, "Help me because my son
na akasema, nisaidie kwa sababu ya mtoto wangu ni mgonjwa.
is sick." And the disciples say,
Na wanafunzi wa Yesu wakasema,
"We know how Jesus, our master, has been doing this thing.
tunajua jinsi Yesu amekuwa akifanya hizi vitu.
So let us go so that we do what we have been seeing him do."
Wacha na tuende tukafanye ile tumeona akifanya.
And they went and received the boy.
Na walienda na wakampokea kijana.
And they prayed and prayed.
Na wakaomba na kuomba.
They tried to cast out demons.
Walijaribu kutoa mapepo,
But no demon left the boy.
lakini hakukuwa na pepo iliyotoka yule kijana.
They came to Jesus to inquire, "What is it that you know that we don't know?
Na wakamrudia Yesu kumuuliza, ni nini chenye unajua na hatujui?
Because we did exactly what you usually do
Kwa sababu tulifanya vile wewe tuliona ukifanya wakati tulikuwa na wewe,
while we are with you. But today we have failed.
lakini leo hatujafaulu.
We tried to cast out demons, but they didn't leave."
Tulijaribu kutoa mapepo lakini hazikutoka.
And Jesus tells them, "This kind does not live
Na Yesu akawaambia, namna hii haitoki
until you pray and fast.
mpaka uombe na kufunga.
And trust me on such like things.
Niamini kwa mambo kama haya.
You cannot pray and fast during the time of assignment.
Hauwezi kuomba na kufunga wakati,
You can only pray and fast before the time of assignment. You cannot fast on assignment.
hauwezi kufunga ukiwa kazini.
You have to pray and fast before the assignment comes.
Ni lazima ufunge na kuomba kabla ya kazi.
And that is why we begin the year with prayer and fasting.
Ndio maana tunaanza mwaka kwa kuomba na kufunga,
Because we have an assignment ahead of us.
kwa sababu tuna kazi mbele yetu.
We can't wait for the assignment for us to fast.
Hatuwezi kungoja kazi ili tufunge,
Because prayer and fasting is preparation for the assignment.
kwa sababu maombi na kufunga ni maandalizi ya kazi.
So what the disciples missed out
Chenye wanafunzi walikosa
is that they missed out to pray and fast before the assignment.
ni kwamba walikosea ama walikosa kufunga na kuomba kabla ya kazi.
When the assignment came,
Wakati kazi ilikuja,
they had no power to do the assignment.
hawakuwa na nguvu ya kufanya ile kazi.
And for you to overcome the challenges for 2022,
Ndio wewe uweze kushinda changamoto za mwaka 2022,
you have to prepare yourself ahead of time.
ni lazima ujipange kabla ya wakati.
You have to charge yourself ahead of time.
Ni lazima ujitie nguvu kabla ya wakati.
Because it is only prayer and fasting
Ni kwa sababu ni kwa kupitia kwa maombi na kufunga
that some things will leave your life.
ndio vitu vingine vikuache ama ziwache maisha yako.
If you're not going to pray and fast,
Kama hauendi kufunga na kuomba,
there are things that you will not be able to overcome.
kuna vitu hautaweza kufaulu.
There are challenges you will never be able to overcome.
Kuna changamoto hautaweza kuzishinda.
But if you pray and fast,
Lakini unapoomba na kufunga, wakati hizo changamoto zinakuja,
when those challenges come, you will have the capacity to handle them,
utakuwa na uwezo wa kuzifanya, uwezo wa kuzishinda.
the power to overcome them. When Jesus commands the demons to leave,
Wakati Yesu anaamuru mapepo itoke,
they take off immediately
zinatoka kwa kawaida,
because he was prepared for them.
kwa sababu alikuwa amejiandaa, alikuwa amejiweka kwa ajili ya hiyo, alikuwa na mafuta ya kuzifukuza.
He had invested in himself. He has the anointing to push them out. But the disciples did not have this kind of anointing.
Lakini wanafunzi hawakuwa na upako aina
They
Kazini.
There are things you cannot overcome with ordinary prayer.
Kuna vitu hawezi kushinda na maombi ya kawaida.
There are demons you cannot cast out with ordinary prayer.
Kuna mapepo hawezi kutoa na maombi ya kawaida.
There are challenges you cannot overcome with ordinary prayer.
Kuna changamoto hawezi kushinda na maombi ya kawaida.
There are attacks you cannot overcome with ordinary prayer.
Kuna vita hawezi shinda na maombi ya kawaida.
The prayer of your pastor won't be there.
Maombi ya mchungaji wako hayatakuwa pale.
The anointing of your pastor won't be there.
Upako wa mchungaji wako hautakuwa pale.
You will need personal anointing.
Utahitaji upako wako wa kibinafsi, kwa sababu wakati utakuwa unakujiwa, mchungaji wako hatakuwepo.
Because at the time you will be attacked, your pastor will not be there. The time you be called upon an assignment,
Wakati utaitwa kwa ajili ya kazi, mchungaji wako hatakuwepo.
your pastor will not be there. It shall be you and the challenge, you and the trouble, you and the attack.
Itakuwa wewe na changamoto, wewe na shida, wewe na zile shida.
If you don't pray ahead of time,
Kama hautaomba kabla ya wakati,
if you don't fast ahead of time,
kama hautafunga kabla ya wakati, utafanya kelele, utapiga nduru, lakini hakutakuwa na kitu kitafanyika, kwa sababu hiyo ndio ya wanafunzi walifanya.
you will make noise, you will yell, but nothing will happen. Because that is exactly what the disciples did. They yelled at the devil.
Walipigia kelele mashetani, walipiga kelele kwa ajili ya mapepo, hawakutoka.
They shouted at the demon. They didn't leave. The boy wasn't set free.
Kijana hakuweza kuwekwa huru, alibaki kama amefungwa, kwa sababu walifikiri
He remained bound because they thought it is in the volume of their voice.
kwa sauti kubwa, kwa sababu walifikiria
Because they thought it is by repeating the words their master said.
ni kwa kurudia yale maneno yule Yesu alikuwa anasema.
They thought demons will respect them because they have been with Jesus.
Walifikiria kwamba mapepo yatawaheshimu kwa sababu wamekuwa na Yesu.
There are demons that will not respect you because you have been with your pastor.
Kuna mapepo hayatakuheshimu kwa sababu umekuwa pamoja na mchungaji.
They will not hear you because you have pastor's number.
Hayatakusikiza kwa sababu kuna nambari ya mchungaji.
They will not leave because you are in a good relationship with your pastor.
Havitatoka kwa sababu na uhusiano mzuri na mchungaji.
They will only leave because you have the anointing.
Itatoka tu kwa sababu una upako.
And this kind of anointing only comes by prayer and fasting.
Na upako wa aina hii unakuja tu kwa kuomba na kufunga.
It only comes with prayer and fasting.
Inakuja kwa kufunga na kuomba.
I hear people who dispute prayer and fasting.
Ninasikia watu wanatupilia mbali maombi na kufunga,
And they say, "I cannot pray and fast unless I have a problem."
na wanasema siwezi funga na kuomba hata kama sina shida.
The moment the problem appears,
Wakati shida inatokea,
you will not have time to pray and fast.
hautakuwa na muda wa kufunga na kuomba.
And perhaps you pray and fast.
Ijapokuwa umekuwa ukifunga na kuomba,
If you pray and fast at that time,
unapofunga na kuomba wakati ule,
you will be praying and fasting because of the problem.
utakuwa unafunga na kuomba kwa ajili ya shida.
In other words, you are inviting God, "Come so that I use you now.
Kwa maneno mengine wanasema kwamba Mungu kuja sasa ili nikutumie saa hii,
And after here, I will drop you."
na baada ya hapa nitakuachanisha.
But when you pray when there is no challenge,
Lakini unapoomba kama hamna changamoto,
when you pray when there is no trouble,
wakati ukiomba wakati hamna shida,
when you fast when you don't have a problem,
unapofunga wakati huna shida,
you are not doing it to call upon God to use him,
hufanyi ili kumuita Mungu kwa wakati ule,
but you are calling on God to empower you.
lakini unaita Mungu akutie nguvu.
You are calling on God to charge you.
Unaita Mungu akuweze kutia nguvu.
You are calling on God to prepare you for the assignment.
Unaita Mungu ili aweze kukuandaa kwa ajili ya kazi.
And when problems come,
Na wakati shida zinakuja,
you don't have to go down on your knees to pray.
hautahitajika kwenda kwa magoti kuomba.
You need to open your mouth and release authority.
Unahitaji kufungua kinywa chako na kuachilia nguvu.
And release the power.
Uiachilie nguvu.
There are people who say, "I can't pray and fast."
Kuna watu wanasema siwezi omba na kufunga.
Religion has taught them some nonsense.
Dini imewafunza vitu za ujinga.
Religion has taught them,
Dini imewafunza
if you pray and fast, you must have something you're fasting for.
unapofunga na kuomba ni lazima uwe na kitu cha kufungia na kuombea.
And if that be the case,
Na kama hiyo ndio sababu
we are praying and fasting to receive power.
tunaomba na kufunga ili kupokea nguvu.
We don't have to pray because we are sick.
Hatuhitajiki kuomba kwa sababu Sisi ni wagonjwa.
We don't have to fast because we don't have money.
Hatuhitajiki kufunga kwa sababu hatuna pesa.
We are praying because we have money.
Tunaomba kwa sababu tuna pesa.
We are fasting because we have the money.
Tunafunga kwa sababu tuna pesa.
We are fasting because we are healthy.
Tunafunga kwa sababu tuna afya.
So that God may charge us.
Ndio Bwana atutie nguvu zaidi.
So that God may empower us.
Ndio Bwana aweze kutufanya tuwe bora zaidi.
And on that day of trouble,
Na ile siku ya shida
we will not fail on that day of trouble.
hatutaweza kuzimia,
But we will overcome on the day of trouble.
tutaweza kushinda.
I pray for someone this morning.
Ninaombea mtu asubuhi ya leo, unapoomba na kufunga mwaka 2022, siku yako ya shida hautashindwa kwa siku ile, utashinda siku ile, utakuwa na ushindi katika jina la Yesu.
As you pray and fast in this year 2022, on your day of trouble, you will not fail on that day. You will overcome on that day. Victory shall be your portion in the mighty name of Jesus. 2021
Mwaka 2021
and 2020,
na 2020, wakati makanisa ilifungwa
when churches were closed and nobody had access to the church,
na hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia kanisani, watu wengine walisherehekea
some people celebrated and they said, we have now received
na wakasema ya kwamba saa hii tumepokea chenye tulitamani kuwa nayo.
what we desire to have. No more going to church.
Hakuna kuenda kanisani tena, hakuna mchungaji kuulizia fungu,
No more pastor asking for tithe. No more pastor asking for offering.
hakuna mchungaji anaitisha dhabihu,
No more pastor checking on me, how are you?
hakuna mchungaji ananiulizia naendeleaje.
I can live my life freely.
Ninaweza ishi maisha yangu kivyangu.
See what happened in your life.
Tuone chenye kilifanyika maisha yako.
Economically, there was a cry.
Maisha ilikuwa ngumu, kiafya kulikuwa na shida, kifamilia kulikuwa na kilio,
Health-wise, there was a cry. Family-wise, there was a cry. Cries were everywhere.
kulikuwa na kilio kila mahali,
Because you didn't have time to pray and fast.
kwa sababu haukuwa na muda wa kufunga na kuomba.
You ate every day.
Ulikula kila siku, ulikula ukashiba zaidi.
You ate to your fullest. What did food do?
Chakula ilifanya nini?
Ask your neighbor, what did food do?
Uliza jirani yako, chakula ilifanya nini?
Did food deliver you on the day of trouble?
Je, chakula iliweza kukufanya ushinde wakati wa shida?
Did food bring you healing on the day you fell sick?
Je, chakula iliweza kuletea uponyaji ile siku ulikuwa mgonjwa?
Turn to your neighbor, mwambie ujinga wacha. Mwambie mwaka hii ufunge wewe. Mwambie kwanza ufungange vizuri. Mwambie na kushuku. Muulize tangu ukule ukishiba imekusaidia na nini? This year 2022,
Mwaka huu 2022,
pray together with us.
omba pamoja nasi, funga pamoja nasi, maisha yako itabadilika.
Fast together with us. Your life will change. I said your life will change.
Nilisema maisha yako itabadilika.
I said your life will change.
Nimesema maisha yako itabadilika.
You can't continue doing the same thing forever and expect different results.
Hauwezi kuendelea kufanya kile kitu jinsi ile ile kutarajia matokeo tofauti.
Geukia jirani mwambie hii siasa yako achana nayo. Tangu kule na kukula na hata na kunona peke yake hujanona. Bado umekonda na kuparara na unashinda ukikula. Ati nikifunga na konda. Ati pastor najua last year ile nilifunga alafu nilikuwa nakutana na watu kwa njia wananiambia, basi umekata wiki. Eti pastor wananiambia na kama nikufunga utamaliza kweli. Hello. Listen to me.
Nisikize.
I fast almost every day.
Ninafunga karibia kila siku.
Almost every day.
Karibu kila siku.
Food is not anything to me.
Chakula si kitu kwangu.
You can, by the way, if there is anything you cannot tempt me and try me with this food.
Kama kuna kitu huwezi nijaribu naye ni chakula.
You can't.
Huwezi.
I am never attracted to food.
Sijawahi kuvutiwa na chakula.
I will talk and make you think like this man must eat.
Nitaongea unafikiria kwamba napiga tu mdomo.
But food,
Lakini chakula,
food, food.
chakula, chakula.
Must you eat? Muulizie jirani, must you eat?
Je, ni lazima ukule? Uliza jirani yako, lazima ukule?
Must you eat? Uliza, muulize, must you eat?
Must you eat?
Muulize kwa Kiswahili, kwani ni lazima ukule?
Kwani ni lazima ukule?
Ureba bula yaulile bulayi.
Muulize vizuri, lazima ukule?
Kwani ni lazima?
Si lazima.
Huwezi vuka chakula. Halo? Ati nikifunga sijui tumbo inadunga. Si ufunge wewe pia uidunge. Halo? You are used to eating every day.
Umezoea kula kila siku.
The day you miss food, minyoo inasumbua kwa tumbo. Si ati ni ulcers, ni minyoo zinakusumbua tu kwa tumbo. Minyoo. Kwanza enda diwamu. Minyoo ni hakunako ugonjwa kwa hiyo tumbo. Let me tell you, the benefit of prayer and fasting is this.
Acha nikwambie ile uzuri wa kufunga na kuomba ni
Tuachane na mambo ya kiroho sasa. Turudi tu ya kimwili, ya kisayansi. I'm not a medic, but I know. If you pray and fast, let me not pray. If you fast,
unapofunga wachana na kuomba.
if you stay away from food,
Ukikaa mbali na chakula,
you allow your body
unaruhusu mwili wako
to push out everything bad
kutoa nje kila kitu kibaya
and dry.
na iweze kukauka.
When your body dries up,
Wakati mwili wako unakauka,
you take a lot of water. When you take a lot of water, your body system gets cleansed.
unakunywa maji mingi. Unapokunywa maji mingi, mwili wako unasafishwa.
What is killing you is too much fat in the body.
Chenye kinakuwa ni mafuta mingi kwa mwili.
Wakikwambia chemusha tu sukuma ukule, waliza sukuma sasa ndio kali harange.
Wanasema sukuma siwezi kula yenye imekaangwa bila mafuta.
Orama sana no kila sasa kama furengene.
Unaweka mafuta mingi, sasa unakata mafuta.
Oronga sababu sukuma kuma fura.
Sasa unaweka tu chakula kwa mafuta.
Wale na moroiko oli sukuma ino na mabifu.
Umeongeza Royco, ati umeweka beef.
Oli nono hendi ya kwenye mane sukuma.
Ati niko nakula ugali nyama na sukuma.
You are killing yourself.
Unajiua.
Olindia bulai, olindia bulai.
Ati niko nakula vizuri.
Oli naumia 2021 ya be.
Ati nimeumia sana 2021.
Kama furabere kanu mera kunonono, weleke kule kimilyango.
Eti ilikuwa mafuta ilikuwa ni ngumu kupatikana. Mungu amefungua milango.
Kama fura ndamu busa.
Mafuta ninaweka.
Fana sembima ta njuka mosa.
Sipimi, ninamwagamo tu.
Ewe njuka mosa, there's no fast.
Mwagamo tu.
Oluza awara bakhala mafura kawere kwangu oli wewe nao na kulipimia mafuta.
Mzaa akiuliza mafuta iliisha aje namna gani, namuuliza, wewe unakupimia.
Anakusaidia. Anakulinda. Anakupea afya njema. Hello?
Waona hao.
Make sure that you stay away from that food.
Kaa mbali na hiyo chakula.
Kuna watu hawawezi kaa mbali na chakula. Nakaa tu kama mwanamke wa mimba na udongo. Kumumunya tu chakula, omala biskuti, oli kunjuku, omala chinjuku, oli kumaindi. Omala, you don't want to sit without food.
Hutaki kukaa bila chakula.
Wewe sie kinya kuliyewe na mwa wewe sie. Kwa na na hiyo mwili.
Wewe ulikuja kukula ama
Hello? Stay away from food.
kaa mbali na chakula.
There are some of you who have known me for 20 years.
Kuna wengine wenyu hapa mmemjua mchungaji kwa miaka 20.
How many of you have come to hospital to pray for me?
Wangapi wamekuja hospitali ama kule hospitali kuniombea?
The pastor got admitted. How many of you?
Pastor ako ward.
And how many times have you gone to? Okay, please call pastor. Pastor, niko mbaya.
Ni mara ngapi umetumia pastor kuomba?
Chakula mingi kwa tumbo. Chakula mingi kwa tumbo. Punguza chakula ukuwe na afya. Am I talking to someone?
Naongelesha mtu.
So this year 2022,
Mwaka huu 2022
I'm charging you to pray and fast.
ninakutia nguvu ili uombe na kufunga.
Niulizie jirani, utafunga na kuomba na mweta.
Ulize jirani, utafunga na kuomba na mwita.
Bali muno sikhaiba haya kecha sana yo kera yo kera ne kameke.
Kuna wengine wenyu hapo walikataa, wanakuja hapo wanapiga makelele na wamekula ugali.
Uleko sana muibada kwa saa 11.
Tuko tu hapo kwa ibada jioni saa 11, watu wanajaribu, lakini wao wamekuwa na nguvu kuliko wengine. Wamekula.
Eyo nunyo baba sasa. Baba, katika jina la Yesu.
Peke yake haitoshi, mpaka baba, yani mpaka mwili na yani you have too much energy. Tunashindwa na huyu ndugu hachokangi. Na huyu jamaa kwa prayer bwana, huyu jamaa ni fire prayer. Huyu jamaa ni praying mantis. Huyu jamaa ni machine gun ya prayer. Hano hoyo kela hubusuma munda.
Kumbe huko unapigia makelele kwa chakula yenye kuko tumbo.
Just be honest.
Kuwa tu mkweli.
Be
Kuwa tu mkweli.
Please be honest. And I've always said this.
Tafadhali kuwa tu mkweli. Na nimesema hivi.
If you are doing some heavy work, find snacks, bite watermelon, bite an avocado, bite a mango.
Kama unafanya kazi ngumu, tafadhali pata vitu kama avocado, watermelon, parachichi, kula.
Yes. Chew it for a minute, it's a snack.
Tafuna hii kidogo.
Then continue with your work.
Endelea na kazi yako.
Si lazima upige simu kwa hiyo hoteli unapiganga wakileta chai kwa flask. Ukiwa hapo kwa soko. Upasa wewe olindere huyu.
Unapiga tu simu wakuletee uji kwa flask peke yako.
Hapo kwa Oluoch olileta uji.
Hapo kwa Oluoch atuleteni uji.
Na wajua naonanga.
Na unaleta.
Badala kusoko wewe khale sana no. Wewe kukuta sababu yutu.
Umekaa sokoni wewe ni kukunywa tu uji.
Kunywa tu uji flask mzima na mkate.
Niko kufunga.
Kila siku nakula mkate ya baking powder mzima tu kwa tumbo. That is why shida zimejaa kwa tumbo ulcers.
Hiyo ndio maana shida zimejaa kwa tumbo.
Umejaza baking powder kwa tumbo wewe. Funga baking powder ikutoke. Geukia jirani mwambie funga baking powder ikutoke. Wamenyeza kukiteri kusoko sasa kiteri barera
Umeishi tu kwa kideri sokoni kila siku sasa wanaleta kideri sokoni.
wamechemsha kiteri yenyewe na magadi.
Wamechemsha kideri na magati.
Tunaomba tunafunga, unang'ang'ana tu unakula shida. Hii mwaka wacha hiyo kideri utakuwa na afya mzuri. Am I hearing? Am I talking to someone?
Naongelesha mtu.
Are you hearing me?
Na nisikiza.
Pray and fast.
Omba na ufunge.
There are things that cannot leave your life unless you pray and fast.
Kuna vitu haviwezi wacha maisha yako mpaka ufunge na kuomba.
Flush them out of your life with prayer and fasting.
Zitoe kwa maisha yako kwa kuomba na kufunga.
Hallelujah. Take them out of your life with prayer and fasting.
Zitoe kwa maisha yako kwa maombi na kufunga.
If you won't pray and fast this year 2022,
Usipofunga na kuomba huu mwaka 2022, siwezi omba na kufunga juu yako.
I'm not going to pray and fast for you. I'm going to pray and fast for myself
Ninaenda kuomba na kufunga kwa ajili yako mwenyewe na familia yangu.
and my family. Geukia jirani mwambie waache kuzoea mchungaji. Who are you and who am I?
Wewe ni nani na mimi ni nani?
Who are you to depend on me?
Wewe ni nani wa kumtegemea mchungaji?
I warn you today. Uache kuwa mshirika, ukuwe mwanafunzi. Be a disciple.
Kuwa mwanafunzi.
Disciples follow what their teachers tell them to do.
Wanafunzi wanafuata kile mwalimu wao anawaambia.
Members wait for benefits. Members wait for benefits.
Wale washirika wanangojea ile
Washirika. Marupurupu.
mazuri kutoka kwa mchungaji.
This is not Equity Bank where you become a member.
Hapa si kule Equity Bank.
This is not a self-help group where you become a member.
Yeah, hii si Muganda yenye unakuwa mwanachama.
Mwanachama. Ushirika, ati mimi ni mshirika. Mshirika wa wapi? Wa nini? Tukiomba ushirikiane na sisi kwa maombi, tukifunga ushirikiane na sisi kwa kufunga. Sasa unashirikiana na sisi kwa nini? Kukula na sisi hatukuli. Niulizie jirani, unashirikiananga na sisi kama kanisa kwa njia gani? Tushirikiane kwa maombi, tushirikiane kwa kufunga, tushirikiane kwa ibada. Ndio tukue washirika katika kufunga, washirika katika maombi, washirika katika ibada. Wewe ni mshirika wa wapi? Na wa nini?
Wewe unakujanga hapa Jumapili kusikiza injili. Alafu ati mimi ni mshirika, wewe ni mshirika wa wapi? Kwa sababu injili hatushiriki, injili ni wewe unasikiza. Hello? Wewe haushiriki injili, wewe unasikiza? Are we preaching together? No, it's me preaching here. So we are not members in preaching. You must be a disciple, a good disciple who follows instructions to pray and to fast.
Lazima ukuwe mwanafunzi, mfuasi ambaye anafuata yale mwalimu wake anasema, kuomba na kufunga.
This year as you pray and fast,
Mwaka huu unapofunga na kuomba,
every demonic forces ordained against your life,
kila nguvu za shetani za kimapepo hazitashinda kwa maisha yako.
they will not prevail in the name of Jesus. I said they will not prevail
Nimesema hazitaweza kufaulu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Rise up on your feet.
Amuka kwa miguu zako.
Rise up on your feet.
Amuka kwa miguu zako.
Rise up on your feet.
Amuka kwa miguu zako.
Kuna watu wanaamuka kama wako na 110 years na nikiwaangalia hawajafikisha 40.
Very well.
Nyinyi ndio watu nitaamuka tu na kushika masikio na kuzungusha hivi. I want you to pray and say, God, Father, give me grace. Mungu nipe mzigo wa maombi.
Nataka
Make that prayer now. Open your mouth and pray. Nipe mzigo wa maombi Bwana.